Unajua juzi niliona kuna mtu alitaja mimi pahali, mimi na Deputy President na Kimani Ichung'wah, nikasikia natajwa, sijui tulikuwa wapi siku gani. Mimi nataka kuambia hao watu na mzee, wacha kuogopa. Unaogopa nini? Tumekwambia kitambo, tukakwambia wakati ya uchaguzi, you are dealing with watoto ya Mau Mau, you are dealing with battle hardened leader who was brought up akikunywa mursik. Yeye hakutusikiza, tukamwambia wewe mzee, hata umepewa vifaru, umepewa system, umepewa deep state. Tukamwambia mimi naona tutakunyorosha. Yeye akasema hapana, tuko na rais, tuko na chief, tuko na kila kitu, hata vifaru ya jeshi. Tukamwambia mimi naona tukikunyorosha, akakataa. Wakenya wote wanajua tuliwagonga, na especially kwa sababu Wakenya walishikana kwa hiyo vita, na sio vita ya kupigana, ni ya kimawazo, ya kisiasa. Nao juzi amepanga maandamano siku ya Monday. Niliona akisema, hata niliona anaita Kimani Ichung'wah Kamau. So hata sijui kama alimaanisha majority leader ama kuna Kamau Ichung'wah mwingine pahali. Nimwambie, if you have to say something, you need to learn to say credible things. Number one, we are not fearing you. We are neither fearing your allegations. Sisi kama vile tulikueleza wakati ya campaign, sisi ni watoto ya Mau Mau. Hutatutisha na maandamano, na tukasema vizuri sana, hatujabeba watoto kwa mgongo. Hakuna Mkenya hapa ati anaogopa mtu. The reason why we don't go around shouting is because we respect our country. That is the only reason. The only reason we don't go to maandamano, we are busy tunaweka madarasa tiles, we are busy launching programs that will benefit the people of Kenya. Hatukuogopi. So ukiona tumekaa kaa, hatuogopi wewe. Na sasa nilisikia unasema tunakupangia. Let me just tell you the truth. Yes, we are fighters, we are Mau Mau. But we choose which battles to engage in. We don't fight those kind of battles, charlatan battles. We fight real battles like the one that was there in August. Sio hii ya kurusha mawe mbili tatu. So kama unapangiwa, sisi kama ni kupanga, hata hatugekaa watu watatu kukupangia. Mmoja peke yetu hao wote ulitaja, mmoja tu. Hakuwa na need kuita mkutano pahali. Mtu mmoja anakuweza na maandamano yako. So we cannot waste our time, three leaders, ati tunachorea wewe kwa kurusha mawe mbili tatu. We have time to do better things, but not those
Ni kuzoza kuzoza. Kindiki, wachana nikuambie, wachana na Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro si mtu wa rika yako. Ule ni mtu tu akiwika Mount Kenya anasikika. Wewe hata hakuna kitu yoyote unaweza fanya usikike. Wachana kutafuta popularity ati ndio usikike Central. Central ni ngumu watu wakujue. Wewe ni mtoto sana. Wewe uliwekwa kama pet pale, uko unafanya venye unataka. Ndindi ni mtu anaweza wika tu hivi asikike. Wewe hakuna pahali unaweza sikika. Wachana na Ndindi, endelee na kazi zake kule Ihora, kuihora kwenye anaendelea na kazi zake. Wachana endelee kujenga kwake vyenye anajenga. Wachana na yeye, na ukiendelea kumguza, nilikuambia tutakufinya hizo makende zako. Wachana na Ndindi Nyoro kabisa. Ndindi Nyoro ni mtu mwenye anajua kenye anafanya, si kama wewe unaambiwa kama peti jitume hivi uende na huku kwenye unaenda. Wewe unaambiwa na Kasongo fanya hivi unafanya. Ndindi Nyoro si mtu wa kuambiwa. Ndindi Nyoro ni mtu mwenye anajiamulia kazi yake na ni mtu anajituma kabisa. Hakuna mtu mwenye anamwingilia. Ndindi Nyoro hajawahi ingiliwa na mtu. Ni Ndindi Nyoro mwenyewe ndio anajiamulia kazi yake, na unaona venye amefanya kazi kwake kule Ihora, unaona venye amefanya, amejijengea place inafaa kuwa vizuri. Na ndio nakuambia Kindiki, utaachana na ufala, wachana na Ndindi Nyoro afanye kazi yake yenye inaendelea. Wewe unaona kwake masomo ni bure, masomo hajawahi sumbuana na mtu kama nyewe venye mnasumbuananga huku. Na kwanza mko international government, hakuna kitu yoyote mnashughulikanga nazo. Kwake basari ni kama free, hajawahi kuja huku ground mambo ya basari aingilie watu. Kwake mnasomanga tu na dhao, mzazi tu ni dhao anatafutanga, chakula ni free kwake. Kwa Ndindi Nyoro chakula ni free, but nyinyi ni ma government, watu wa ma government kubwa juujuu. We ni deputy kwanza, kwenda kubishana na kifaranga ndogo Ndindi Nyoro. Shughulika na Wakenya venye Ndindi Nyoro anafanya.
Enda kwake benchmarking ujue Kenya anafanya. Unashindwa na MP na hatuoni mtu deputy mkubwa sana. Wewe unataka tu kuambiwa fanya hivi, unafanya, unajisukuma. Hivyo ndio unataka. Wachana kufanya kama ng'ombe. Na ukiendelea kuguza Ndindi Nyoro tutakufinya hizo makende zako. Na tu si ati tunaongea mchezo, tutakufinya zaidi. Wachana na Ndindi Nyoro. Wachana Ndindi Nyoro endelea kufanya kazi yake yenye anafanya. Chana afanye Central Kenya anafanya. Hakuna mtu yeyote anaweza mwingilia Central. Naifinya kabisa na sitaki kutambua. Hataki kujua yeye ni nani. Wewe wachana na Ndindi Nyoro afanye kenye inafaa kufanywa. Unasikia? Kindiki, wachana Ndindi Nyoro afanye kenye anafaa kufanya. Afanye Central kenye inafaa kufanyika. Wachana na yeye kabisa. Haufai kumguza hata kiasi. Na usikuwa unamtajataja ati kila pahali. Huyo sio mtu wa rika yako ati mubishane na yeye. Wewe ni deputy, yeye ni MP. Na wewe unaona anafanya kazi ya maana hata kukuliko. Wewe endelea kuchapwa makofi huko venye unaendelea. Wachane na Ndindi Nyoro. Chapo makofi kabisa. Wa hakuna kitu yenye utawahi saidia hii Kenya nayo. Wewe ulichaguliwa kama pet, fanya venye unafaa ufanye hivyo. Hivyo ndio maisha yako ulichaguliwa nayo. Hakuna Mkenya ashaikuja kukuchagua. Akina Ndindi Nyoro walichaguliwa. Wewe hakuna place yoyote ulichaguliwa. Na nimekuambia achana na panganga nyingi kupiga kelele. Fanya kazi yako yenye ulichaguliwa na huyo kasongo wako. Yeye ndio anakutumanga venye unataka. Wachana na kina Ndindi Nyoro, waendelee na kazi zao. Mimi nikikwambia tutakufinya kabisa hatukujui. Tunaifinya kabisa hizo makende zako juu hatukunawi. Mimi nakuambia ukweli. Wachana na hii mambo ya hii government. Wachana na nani kabisa afanye kazi yake. Wewe unaona kwake mahospitali venye anazijenga Ndindi Nyoro. Wachane na Ndindi Nyoro, si mtu anakujanga kubishana na wajinga. Ndindi Nyoro anafanyanga kazi yenye inafaa. Na nimekuambia wachane na yeye, naitwa Kagikuyu Goga tena.
Jina Sakaja. Hatuwezi kubali hiyo.
Sakaja aende, Sakaja
Wewe umekunywa pombe.
Kama ulikula
asaidie.
Wewe hujakunywa pombe.
tunamsifu.
Wewe Sakaja amekusaidia.
Mlevi kama huyu hatujui amekunywa pombe wapi.
Salikunywa. Salikunywa. Wewe ulikula. Salikunywa na ulikula.
Sakaja ndio gavana Nairobi.
Salikunywa na ulikula.
Ya pili.
Wewe Sakaja amekusaidia.
Ulikula. Hukukula iko kwa tumbo yako.
Sakaja amekusaidia.
Ya pili.
Sakaja amekusaidia.
Sakaja must go home.
Ya pili. Wa Kenya imefikia mahali tunataka kiongozi.
Tulikula. Na sisi tulikunywa. Wewe ulikula.
Kiongozi wa president ni Dr.
Iliingia kwa tumbo yako baba.
Matiang'i.
Huyo hawezi.
Mimi kama Kisii, na nilisema hapa na nitarudia, Wakenya lazima tuache upuzi ya ukabila.
Hawezi huyo. Ongea peke yako.
Hii ujinga ya ukabila kidogo kidogo mnakuja kutuambia hapa sisi ni watu 600.
Unafikiri hapa kuna Nyachae?
You are very stupid.
Wewe nyinyi ndio stupid.
Wewe niwaulize swali wa Kenya.
Nyinyi ndio stupid nyinyi.
Unafikiri hapa kuna Nyachae?
Sisi ni watu 600. Ndio tunakubali sisi ni wachache, lakini tunalisha kaunti Kenya mzima. Sisi ni watu wa maana.
Wewe unaweza fikia sasa.
Na sasa nataka niambie wa Kenya, mkianza hii upuzi kidogo kidogo ya ukabila, tutasema Ruto aendelee. Sababu gani? Hatutaki siasa ya ukabila.
Ruto ria.
Mtu hawezi kuja hapa kutuambia eti Matiang'i sisi ni watu 600.
Ruto tialala. Ruto TV.
Sasa tutabadilisha wimbo.
Riaba.
Wewe tulia kwanza. Tutabadilisha wimbo. Mkianza ukabila tunabadilisha wimbo. Tutaendelea na Ruto mbele, sababu saa hii Waluhya wameweza kutuambia sisi wa Kisii eti ni watu 600, sasa eti wao ni milioni 9.
Kuna pesa kwa mfuko na hizi.
Milioni 9 na nyinyi hamjielewi. Kura yenu hata haijawahi jaa kikapu moja. Mimi nataka niambie jamii ya Waluhya. This time round lazima msupport Mkisii. Msiposupport sisi tunahama tunaenda kwa Ruto na aendelee na kazi yake. Thank you very much.
Kwani?